Siku ya Jumapili usiku, Hamisa Mobetto alimpokea mwanaume wake anaitwa Kevin. Actually wako Bongo wanakula raha kweli kweli, wameenda kutoa misaada sehemu, wanaendelea kula raha. Sijui kwa nini nimekuleta kwenye linki hii hapa, lakini ni kwamba Harmonize anasema kwamba mtu ambaye yeye anampenda, kuna mtu mwingine anajidai anampenda zaidi. Sasa anataka waone wataishia wapi. Unajua Harmonize yuko kwenye ile promise yake ya kwamba siku 30 bila ya kukutana na mtu kimwili. Anataka atimize siku 30 bila ya kukutana na mtu kimwili. So ndo bado yuko kutumikia hicho kifungo chake ambacho amejipa mwenyewe, promise ambayo aliwapa Watanzania. Jamani, hata asipotimiza sisi tutajuaje? Tutajua kila atachotuambia tu, hatutakuwa na uhakika. Lakini washikaji zake ambao yuko nao kwenye timu yake ya Konde Music Worldwide, kwa maana ya watu wanaofanya nao kazi, wanathibitisha kwamba mshikaji yuko pazuri, na leo ni siku ya 11 mwamba hajakutana na mtu kimwili. So kwenye hii wakati wanampa mavyeo yake, huyu ni Sam Chaupole, manager wa Ibraah, Chinga himself, alikuwa anampa mavyeo yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika hivi: leo ni siku ya 11 kwenye siku 30 za kutokukutana kimwili na mtoto wa mtu. Sisi kama familia, akifanikiwa kumaliza hizo siku 19 zilizosalia, basi tutaandaa tafrija ndogo kumpongeza, acha tuone. Akamtagi DJ7 and then akamtagi Harmonize, alafu akacheka. Sasa Harmonize akaja kujibu hapa, hicho ndicho ambacho watu wanahisi anamsemea Hamisa Mobetto hapa. Harmonize akaandika nipo nipo sana, alafu akalia, anasema ninayempenda nahisi kuna mtu anajifanya anampenda kunizidi, so nimekaa pale na muangalia ataishia wapi, nianzie hapo atakapoishia. Sasa ndo maana yake kwamba anzie, alafu akacheka, anasema mnanijua familia, anasema mnanijua family, nikishapendaga eti mimi huyu huyu, anacheka. So yeah, watu wanasema anamsema Hamisa hapo. Hamisa kwa sababu ndo juzi kati wameitana BFF, best friend forever, and then akaja kuonekana kwenye picha zake ambazo alikuwa kwenye golf, zile alikuwa Konde Gang pale, ila nafikiri alikuwa anajiandaa kwenda golf. Amependeza kweli kweli, right brew fulani hivi matata sana, amependeza kweli, ile picha kapendeza sana bana. Kwenye simu aliyokuwa ameishika na grass ikaonekana picha ya Hamisa Mobetto kwenye wallpaper yake, watu wakasema oh my god, jana umemwita BFF, leo kakaa wallpaper. So hapa anavyosema kuna mtu anampenda alafu na yeye yuko busy na mtu mwingine, watu ndo wanahisi kwamba ni Hamisa Mobetto, na anasema kwamba anasubiri huyo mwamba ataishia wapi and then yeye ndo aanzie pale atakapoishia. So anasubiri Kelvin amwache Hamisa ndo aanzie hapo atakapoishia Kevin. We just trying to connect dots, nothing much. Lakini si mbaya kwa sababu kupenda ni makubaliano tu. Mimi nimekupenda kama umenipenda na wewe, basi tuendeleze gurudumu. Wenzetu wa Kenya pale Brown Mauzo na Vera Sidika wanathibitisha kwamba wamekubaliana kila mtu achukue njia yake apite huku. Kila mtu apite njia ambayo anaiamini, kwa sababu wanaona kabisa mambo hayaendi vile wanavyotaka. Lakini pia nampongeza Harmonize kwa sababu kumwacha mtu unayempenda aende, huo pia ni upendo pia. Kwa hiyo kama anampenda sana, nafikiri amejali kwamba kwa sasa hivi hana hisia na mimi, acha nimwache kule atulie and then she will be back for me. Sije nikaongea sana nikaambiwa wewe unaongea sana bana. Anyways, sitaki niongezee story, lakini Harmonize anasema anampenda, kuna mtu anajidai anampenda zaidi, so anamwacha aone ataishia wapi, atapoishia yeye ndo ataanzia hapo. Unahisi ni nani anazungumziwa hapa? Just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako. Bye bye.